Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kwanza kabisa naweza nikasema namshukuru Mungu, yeye ndio kila kitu kwangu. Na kingine naweza nikasema kwamba ni juhudi tu, juhudi, nidhamu na kufuata maagizo ya walimu ambao wananifundisha na pia mazoezi yangu mwenyewe pia binafsi, kwa sababu bila kuwa na mazoezi yako binafsi, nidhamu, juhudi kama ninavyosema, na kusikiliza watu wanakushauri nini, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa watu wangu wa karibu ambao wanaendelea kunishauri, wanaendelea kunipambania na kuniambia nifanye hichi, niongeze hichi. Hicho ni kitu ambacho kinanifanya pia niendelee kuwa bora zaidi. Na kuwa mfungaji wa magoli haya mengi kwenye ligi ya Morocco, kiukweli nimeipokea kwanza vizuri, nimeipokea vizuri, na sio mimi tu, ni Mungu na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu haya ni mafanikio kwangu mimi na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu wanahitaji kujua maendeleo yangu na wanafurahia maendeleo yangu. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu na nitaendelea kupambana zaidi ya hivi, na bado nina safari ndefu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi nipo kwenye klabu mpya, ni klabu ambayo watu wengi wanaifuatilia, inashiriki mashindano mengi makubwa Afrika. Kwa hiyo nahitaji kupushi zaidi ya hivi nilivyofanya, na naamini nitafanikiwa. Hicho ndio kikubwa, lakini pia nashukuru Watanzania support yao, wanaendelea kunipokea vizuri, ila nahitaji maombi yao ya kutosha kwangu mimi ili niweze kufanikiwa zaidi na zaidi, kwa sababu nipo huku nawakilisha nchi, sipo huku kujiwakilisha mimi tu, nawakilisha pia nchi. Kwa hiyo ni proud kwangu mimi na kwa wao pia Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nafurahia kuwa miongoni mwa wachezaji wa kigeni ambao wanaongoza kwa magoli.
Lakini Msuva, umesema ni jambo kubwa kwa upande wako kuwa mchezaji wa kigeni ambaye anaongoza kwa magoli, ukifunga magoli mengi. Najua si rahisi. Imewezekanaje kupenya katikati ya Waarabu na kuwa mchezaji ambaye katika kila mechi unapata nafasi ya kucheza tangu ulipokuwa Al Jadida, lakini pia hata baada ya kuwa umehamia upande wa pili katika klabu yako ya Wydad Casablanca?
Kikubwa kama nilivyosema, Watanzania niombee, na sio rahisi kuingia kwenye timu kama hii, kikosi cha kwanza ni ngumu sana, lakini mwalimu aliweza kuniamini na mimi mwenyewe pia nimeweza kujiaminisha. Nafasi niliyoipata nikaweza kuitumia. Na ukiangalia hii timu ina wachezaji wengi quality, wachezaji ambao wamecheza mashindano mengi makubwa, kwa hiyo ni quality. Kwa hiyo kuingia kwenye klabu kama hii kubwa Wydad ni jambo jema kwangu mimi na kwa Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi na Mungu atajalia, naamini nitafika mbali zaidi ya hapa nilipofika. Kwa hiyo mafanikio yapo, wategemee mafanikio kutoka kwangu, kutoka kwa Simon Msuva, hiko ndo kikubwa. Nashukuru sana kaka, baadaye basi mimi naelekea mazoezi.